Tuko na wana hapa. Swali letu la leo ni kwamba ni kitu gani ambacho demu akija geto, sawa, kabla hajafika geto yani unaandaa ni kitu gani waga unafanya before demu hajaingia geto, na ni kitu gani ambacho demu akifika geto kinakukata, ni kinakutoa kwenye mood, hata kama ulikuwa na maandalizi fulani hivi, yani yote yanaondoka. Sasa niko na wana hapa tu, kila mtu tusikia wazo lake, anawaza anafikiria nini, waga na anafanya nini baada ya hapo. So brother, vipi?
Shwari.
Uko poa?
Niko poa.
Wanakutambua kama nani?
Natambulika kama Samngongo.
Samgongo. Ah, si hili ni jina la Kiha au ni la mtaani?
Hilo jina bana linatoka Kongo.
Kongo?
Baraka sehemu moja panaitwa Mwandiga.
Kongo Baraka, sehemu panaitwa Mwandiga. Wewe ni Mkongo?
Mimi sio Mkongo.
Ah, sema tu ndo imepandikizwa kwako.
Limepandikizwa jina kulingana jinsi ninavyoongeaga afu jinsi nilivyo.
Ah. Ah, ukaambiwa ni Mkongo yani.
Naitwa Ngongo. Ndio nikapewa hilo jina kwa sababu hilo jina ni la mti ambao ni mkavu sana.
Ngongo. Ah. Ah, wewe ni mkavu.
Ukipiga msumari hauingii.
Eh.
Ndio maana hilo jina.
Sasa brother, iko hivi. Swali letu ni kwamba ni kitu gani ambacho waga unaandaa kabla demo hajafika geto, yani geto ni kwako pale, waga unafanya nini? Demo akija ile mazingira yanakaa vipi?
Yaani kitu cha kwanza ni kuandaa mazingira ya ghetto, usafi, nini unazingatiwa, vitu vilivyoko ovyo unavipanga sawa. Ili hata mwanamke wako atakapokuja akiingia ndani, aseme kweli mwanaume wangu msafi, anazingatia, unamwandalia kama chochote kitu anakikuta hapo.
Ah. Na kuna ile demo ndo kafika sasa geto yani. Yaani wewe umejiandaa kisawasa, afu ni situation gani waga na kukata ni automatically unaondoka kabisa kwenye mood, unaona kama vile ile ibilisi.
Ni kweli hapo, yani kuna kitu kimoja hivi cha kwanza kabisa. Vile demu amekuja ghetto, yani ushajiandaa kabisa kila kitu, mazingira yako kama mwanaume aweka sawa, unajua kuna leo ni shughuli. Pale demu anakuambia niko period.
What? Uko yuko
Anakuambia yuko period. Yaani hapo kama mwanaume, yani kama ni makofi unaweza kumpiga hata makofi, unaweza kumwambia kwa nini hukuniambia bado mapema, mimi naandaa mazingira yangu. Nimeacha kazi zako, umetumia nauli zangu, gharama zangu.
Umetumia nauli zako yani.
Hicho kitu kinauma sana.
Ah, kina
Ama ile umekuja hata demu amekuja amekaa, amekaa. Amekaribia kufika, unajua yuko njiani, alafu unasikia nimepata dharura, nimeachiwa mtoto.
what? Maoni haya.
Hapo waga nauma sana, nauma sana.
Haya ni maoni mwamba huyo hapa brother hapa. Ni aje?
Poa, mama anasemaje?
Aseme niko poa, wanakutambua kama nani?
Ah, mi naitwa Omi aka Mr Fighter.
Anaitwa Mr Fighter, tunatumia kama yani Mr Fighter.
Ndio.
Bro, wewe ni kitu gani ambacho kinakukata kwanza? Tuende kwenye kukata mudi. Choke kinakukata ni kwa mfano demu akija ghetto, au ushaandaa mazingira yako vizuri, ushafanya kila kitu, maya mixer maya fresh mle ndani, mixer yani mambo ya kutafuna tafuna. Yani kitu gani ambacho demu akija ghetto kinakukata ni kinakuondoa kwenye muda hata kama ulikuwa na muda ukamizi?
Vitu ni vingi sana ambavyo waga vinakata steam demu pia anapokuja magetoni, ila nitaongea tu vichache kutokana na mazingira ambayo tuliopo. Mi cha kwanza kabisa, demu ambaye anakuja amevaa suruali. Suruali, yani suruali.
Suruali,
Sina sio suruali labda zile za zile, yani zile suruali zile za jeans zile pale ambazo zinabana.
kajizatiti. Ah, ah, ah.
Alafu kabla hata hiyo suruali unakuta mtu amevaa chupi kama sita.
What the fuck? Chupi sita.
Umeelewa? Chupi kama sita, umeelewa? Alafu kwenye vizuri zile chupi unakuta sometime mtu demu amekuwekea tomato sauce.
Ah, ah,
Umeelewa? Ingali ya kuwa yeye hayupo katika hali ya siku zake.
ah.
Umeelewa? Ila anakuwekea tomato sauce kakuvalia chupi sita na suruali.
Ah, see.
Umeelewa? Hicho kitu hicho kinauma sana kitokea kimekutokea katika mazingira yao demu kuja ghetto.
Umetumia gharama zako.
Zote hizo na kitu kingine tena, anafika tu pale ghetto hapo hapo anakwambia Mai, kusema ukweli nimesahau kitu fulani hivi nyumbani.
Ah, ah.
Kitu gani? Sikumwaga mama.
What the fuck? Akumwaga sasa ashafika magetoni. Bro.
Umeelewa? Yaani hiyo ngoma inauma vibaya sana. Umeelewa? Alafu kitu kingine, sikujiandaa na chochote kile katika siku ya leo baby, nakuomba kama unanipenda nivumilie, nipe muda kwa sababu ya kujiandaa siku nyingine.
Ah, ah.
Nakuomba, nakuomba, nakuomba. Hicho kitu kinauma sana sana sana.
Umemsikia mwana huyu mwana? Mawazo ni mengi sana bro. Hapa.
Oh, vipi hapo?
Swali kama.
Kama mission aje?
Mimi niko poa ise, naitwa Last Born Unique, sijui unaitwa nani.
Mimi kwa majina naitwa Bullet, ndo majina mtaani najulikana kama Bullet.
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 Bro, wewe ni kitu gani ambacho waga unafanya kabla demo hajaja ghetto, yani ghetto kigeto ghetto pale?
Mchumba kabla hajaja mimi ghetto nini mazingira tumeshakubaliana kwamba bane mtu wangu mimi saa 10 nakuja. Kitu ambacho waga nazingatia cha kwanza, mazingira kwanza wewe. Uwanja kwanza wewe umesafika kwanza. Uwanja uko vizuri pale nini? Waga lazima niandae msosi nini? Mchumba akija vile akutane msosi uwepo. Ndo waga nazingatia.
Kwa mazingira ya msosi, usafi, mixer, masuala ya
Usafi.
Lazima chumba lazima kinukie.
Maya fresh fulani hivi. Sasa tunafanya pale dem kaja ghetto bro.
Ndio.
Kaja ghetto pale afu kuna reaction ana react. Ni kitu gani ambacho waga akireact pale ukiwa ghetto kinakuondoa kwenye mood ambao huwezi kufanya lolote kwa siku hiyo?
Kitu ambacho kinaondoka. Kitu cha kwanza nipite alipopita mshikaji wangu, si unajua zile kwamba kuna demu mchumba anaweza akaja hivi ghetto, si ndio? Kitu cha kwanza labda unakutana amekuvalia labda jinsi, si unajua zile. Umeona? Amekuvalia jinsi pale mchumba, afu anajua kabisa naenda kwa mpenzi wangu, inakuwa sio kweli. Alafu kitu kingine kama alivyosema msela wangu hapo kwamba demu anakuja labda anakuambia bana mimi niko period. Si unajua zile. Waga inakata sana.
Inakata yani.
Alafu kitu kingine sasa mchumba labda zile simu zinakuwa zikati. Yaani muda wote anakuwa simu nini, simu zinakuwa nyingi. Inakuwa inakata sana.
Yaani yupo ghetto afu simu zinaita sana.
Umeona? Simu zinakuwa nyingi sana. Unakuwa labda unafikiria mengi, si unajua tena. Unakuwa unahisi mchumba vipi huyu? Waga inakata sana.
Du.
Alafu kitu kingine sasa hapo mjomba, kitu ambacho waga kinakata sana.
Angalia na kamera kidogo.
Kitu ambacho waga kinakata sana. Si unajua mchumba anaweza kaja ghetto lakini mazingira yeye mwenyewe tu akaa kama hajajiandaa, unakutana na mchumba sababu labda anatoa harufu.
What the fuck?
Yaani unakutana na mchumba yani anukia yani. Wakati sio wanaume ndio vitu vyetu, yani mwanamke atakuwa muda wote ananukia nukia nini?
Marashi nini?
Marashi.
Afu unamhudumia ujue.
Alafu mimi namhudumia, alafu mchumba unakutana labda ananuka hata kikwapa.
Ah.
Si unajua zile.
Kwa waga sometimes zinakata hizo.
Inakata zile. Alafu unakutana na mchumba kitu kingine. Unakutana nani amekuja kabisa ghetto, si ndio? Alafu unakutana anakuwa ana haraka sana, yani muda. Anakuambia mai tufanye haraka, mimi nipo nataka nitoke.
Yaani
Nipo busy sana. Sasa umekuja kufanya nini? Kama yaani umekuja kwa mpenzi wako, alafu unakuwa uko busy sana, inakuwa inakata. Ni hivyo bwana.
Na ni kitu gani akireact unapenda ni? Yaani akifanya anasema da, huyu ndo mwanamke yani.
Kitu ambacho akifanya napenda.
Mbona kachelewa kupatikana?
Kitu ambacho mimi kwanza napenda kwa mwanamke wangu, kwanza awe ananukia, cha kwanza kabisa. Aje ananukia mchumba. Alafu kitu kingine sio kwamba beef muda wote, kwamba mimi fanya chochote unachokihitaji kwangu, kwa sababu mimi nakupenda, kwa hiyo fanya chochote unachokitaka. Mimi nipo tayari. Si unajua zile.
Kuna wengine wakipewa fursa waga wanaitumia vibaya. Na wewe waga ni miongoni mwa watu ambao waga yani ukipewa shavu, yani ukipewa fursa unaitumia vibaya.
Hamna. Mimi waga cha kwanza nazingatia kwanza mchumba anataka nini. Si unajua hili nisimkele. Labda nakwambia bana mchumba, mimi nimekuja kwako lakini zingatia muda kwamba ukifika muda fulani itabidi niende wapi? Maskani, kwa sababu ile sio mke wangu, ile mchumba bado. Kwa lazima nizingatie humo.
Okay bro, asante kwa muda wako.